Kwenye jamii nako pia kuna watu wanaumia. Naposema jamii namaanisha community, nchi, aidha watu wanaokuzunguka nje kabisa na familia. Hapa nitazungumzia sana viongozi. Asilimia kubwa kama nchi inapitia kwenye mapigo ama kwenye athari, mara nyingi inakuwa inatokana na kiongozi aliyopo kwenye madaraka, kwa sababu huyo anakuwa anafananishwa na baba. Ndio maana mara nyingi shetani alipotaka kuwapiga watu alitumia viongozi. Viongozi walipokosea, iliingia ajenda ya uharibifu. Unapokuwa kiongozi, usiingie na wewe kwa ajili ya kuwaumiza wengine. Yaani unapokuwa kiongozi, jua tu kazi yako ya kwanza ni uwatumikie watu, sio wewe utumikiwe. Kiongozi unatakiwa uwatumikie watu, sio wewe utumikiwe. Wengi wanaoingia kwenye uongozi wanaingia kwa sababu wao watumikiwe, wao watumikiwe, yaani wenyewe wafaidike kupitia watu. Ila uongozi ulitakiwa wewe kiongozi utumike kwa ajili ya watu wengine, uwe ni sababu ya mioyo ya watu kutulia. Leo kuna pointi nyingi ambazo ziko sensitive kwenye jamii yetu Marekani hapa tulipo. Tuna viongozi wa Wabembe, tunawasiini sana. Kazi yenu kubwa nyie ilikuwa ni kuangalia sawa, tusaidiane wakati wa shida, lakini pia wakati maadili yanapokeukwa, uongozi fanyeni jambo. Wakati mwingine muwe mnaita hata watumishi watu, mnakuwa na kikao cha community yote ya Wabembe, watu wanakuja kuongea na kukumbushana. Akina Joshua walikuwa wanakutana kila Sabato, wanakumbushana. Sasa kwa sababu kushauri watu, kwa sababu ni watu mchanganyiko, tushauriane basi kwa habari ya mila na utaratibu wetu, wapi tulipotoka na ni wapi tunapokwenda. Hiyo ndo kazi ya kiongozi. Kazi ya kiongozi sio tu kuchangisha michango, hapana. Kazi ya kiongozi sio tu kwamba mtu amefariki tufanye nini, hapana. Kazi ya kiongozi ni kuangalia watu wangu wamekwamia wapi, watu wamekwama wapi, kitu gani kinachowaumiza watu hawa. Hongera sana, big up sana kiongozi uliyechaguliwa Louisville. Hongera sana. Kama sera ulizokuja nazo ndivyo ulivyo, ndivyo unavyofikiria kufanya. Sijawahi kumsapoti kiongozi yeyote, ila wewe ninakupa hongera kwa sera zako tu. Lakini tusiwe tu wanenaji, bali tuwe watendaji. Uliongea maneno makubwa sana ya kwamba unaweza ukaja ukapunguza gharama za pesa ambazo watu wanatoa kwa msiba. Hongera sana kwa hilo, na najua pengine kama walikuambia habari zangu basi ni hivyo hivyo. Nilipiga sana kelele kwa ajili ya hayo. Kuna watu wanaingia kwenye uongozi sio kwa sababu watusaidie sisi kwenye shida, ni kwa sababu ya maslahi yao. Hongera sana. Na unapokuwa kiongozi, macho yako yafunguke. Bado kuna mambo mengine pia bado nikwambie kiongozi wa Louisville. Kuna mambo mengine bado nikwambie. Najua wewe ni kiongozi, wewe ni baba. Kama tunaweza tukaingia kwenye hatari, unaweza pia ukawa sababu ya hatari hiyo kutokea. Lakini pia kama tunaweza tukawa na raha na furaha na amani na tukaanza kunawili na kunenepa, basi itakuwa kwa sababu ya hekima na busara yako. Tuko nyuma yako, tunakusukuma kwa maombi, tutazidi kukuombea kila wakati. Lakini ninachoomba sana, busara na hekima vikuongoze. Busara na hekima vikuongoze kwa kuongoza watu. Busara na hekima vikuongoze. Busara na hekima vikuongoze. Nisome maandiko hapa.
Kitabu cha Methali, Methali sura yake ya 12 mstari wa 26. Biblia inasema hivi, Methali 12:26, bali mwenye haki ni kiongozi cha wenzake, bali njia ya wasio haki itawakosesha. Mtu mvivu apiki mawindo yake, bali mwenye bidii anazo mali za thamani. Katika njia ya haki kuna uhai, wala hakuna mauti katika mapito yake. Hii hapa naongea kwa viongozi. Wakati mwingine kuumia kwa watu kunasababishwa na viongozi. Hivyo niombe kiongozi uliochaguliwa Louisville na masteti mengine, muongoze kwa kuangalia namna gani ya kutatua shida za watu. Leo kuna pointi ambayo niliwahi kuongea na viongozi na baadhi ya viongozi wa awali, nikamwambia tuna shida hapa. Mtu anapokufa kwa ajali, kuna viungo vinatolewa, kuna viungo vya mwili vinatolewa, na si kana kwamba mjui, mnajua. Ya nini msiripoti? Kuna mambo mengi ya ajabu tunatendewa, watu wanauawa kwa risasi. Kwa nini msifuatilie? Watoto wetu wameanza kuvaa kama nyama. Kwa nini msisimame kama jamii? Haya yote ni mambo ambayo yalitakiwa viwepo vikao mara kwa mara. Vikao visiwepo tu vya kusema tuchangize nini. Vikao wakati mwingine viwepo vya kuangalia shida ya watu iko wapi, tufanye nini. Na pia jamii, viongozi, msio mnawaacha watu wa Mungu nyuma. Najua awali mlikuwa na watu wa Mungu baadhi, ila watu wa Mungu waoni kama waoni wengine. Iteni watu wa Mungu walio na nia ya kuwapeleka watu mbele. Wafalme zamani walikuwa na kina Danieli, Farao alikuwa na Yusufu. Tufanye nini? Kwa hiyo fika mahali kiongozi yote unanisikia, kwenye uongozi wako usiliache neno la Mungu nyuma, usimwache mtu wa Mungu nyuma. Na sio watu wa Mungu wauni wauni hawa wengine hawa. Iteni watu wa Mungu walio na nia njema na watu, haswa kuwaweka watu kwenye njia ya Mungu mwenyewe. Kwa sababu watu wa Mungu wengine ambao mnawachagua ni wapigaji wengine. Naongelea kwa habari ya usiwaumize wengine kwa sababu ya tamaa zako. Sasa wapo viongozi ajali na shida za watu. Yeye anachojali ni familia yake iwe salama, ni watoto wake wawe salama. Ni kweli asiyojali wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Lakini pia ole wake awapotezaye mmoja kati ya wadogo hawa. Ni si kwa viongozi. Ongozeni nchi ama jamii mnazozisimamia sawa sawa na neno la Mungu, ambaye Mungu hajawahi kupenda watu wake wateseke. Pointi ya tatu, kwenye kanisa. Kwenye kanisa